Dunia wanataka utafakari na udiskasi na ubawabu. Lakini tutalimaliza hili, sawa? Si umeelewa vizuri? Na mwenzetu karibu kwenye kikao hapa.
Mzee Masudi, kwa nini umemdanganya Mama Sabla? Ulimwahidi kuwa mjukuu wake atazaliwa akiwa mzima, lakini cha ajabu amekufa.
Wewe haya maneno amekwambia nani?
Mama Sabla ameniambia nikufikishie.
Sabla ndo kwamba maneno haya. Sasa nakupa maelekezo. Kama huyo mama Sabla akakutuma na atazidi kukutuma, lakini sisi letu bado liko pale pale. Ahangaike, aruberube, anengeneke, ende kulia, ende kushoto. Kama alivyotoa wenzake basi naye atoe. Aende mashariki, ende magharibi. Nendo mzee Munu wa Msanga Alladhi, mji tulivu. Yaani hapa sadaka lazima ianguke, sawa? Na kuanzia sasa usinitolee macho kama umebana na mlango, nakwambia kamwambie. Sitaki tena nikuone hapa wewe, washa gari uteleze, sawa? Naomba tembea. Sitaki nikuone tena kukanyaga hapa. Wewe hata ukitizama nendo mzee Munu. Acha ujinga hapa bwana. Watoto wadogo, mimi ndo mkuu wa wakuu. Mbavu. Watu wengine bwana, tafuta matatizo kwa dunia. Tamuonesha tu. Mama Sabla, vitu gani mnanifanyia lakini? Yaani unanifanyia vitu vya ajabu kabisa. Nashindwa kukuelewa. Mambo tumeongea mimi na wewe, lakini wewe bado unatokapo enda kusimulia kwa watu. Sasa haya maisha gani unayotaka wewe? Na hicho kitendo unachozungumza wewe, mimi siwezi nikakusaliti wewe hata siku moja. Hayo mambo sikuyafanya mimi. Ameyafanya Swaumu kwa sababu Swaumu anataka cheo. Ndio. Sasa mimi nitakusaliti wewe vipi? Ila wewe ndio utakunisaliti mimi. Sasa kuanzia leo tusipeane tabu, tusipeane shida. Wewe fanya kivyako na mimi nafanya kivyangu. Si umeelewa vizuri? Nishakwambia mimi na wewe top basi. Na ukizidi kunifuatafuata nitakufanya kitu kibaya sana. Familia yako atakuwa hawezi kunisahau. Nakwambia mimi hapa. Kama uamini, wewe ongea ongeavyo, lakini ndo nakwambia mimi ndo mzee Masudi wa kutoka Msanga Alladhi, mji tulivu. Natisha kama njaa mchana.
Mimba, agano la mimba, agano la mimba, la mimba.
Wanachama wenzangu, hili jambo nashindwa kulielewa kabisa. Kama jana tumekaa usiku mzima, Mama Sabra hakutokea kabisa, na hali ya kuwa anajua sheria na kanuni ya kikundi chetu. Anayetoa sadaka ndio anayepaswa kuja kutugaia nyama, lakini cha ajabu hakutokea. Mkuu, una taarifa zozote kuhusiana na kwa nini Mama Sabra hajaja jana?
Kama jana hajafika, leo tumpe muda kidogo. Kama hajafika leo, tutampa adhabu kubwa ya kwenye chama chetu.
Mkuu, mimi nimekasirishwa sana na Mama Sabla. Nilipotoa mimi sadaka yangu, Mama Sabla alikuwa wa haraka sana kuipokea, lakini imefika muda wake Mama Sabla anatukwepa. Kama leo pia hatofika, apewe adhabu kubwa sana ili iwe fundisho kwenye chama chetu.
Jamani yani hii leo iwe isiwe, amefika hajafika, lazima sadaka yetu igawiwe. Na mkuu, wewe ndio utakaolisimamia hili.
Mimi nimekuelewa wote kwa pamoja, lakini hili jambo litakwisha tu.
Kile kilichokuwa na mwanzo kinakuwa na mwisho. Mkuu wenu nikisema basi nataka nielewe, sawa jamani?
Na iwe hivyo.
Inshallah.
Ah, ah. Let's go. Agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, agano la mimba, la mimba, agano la mimba. Ah, usimu.
Yaani mama, hali ya Sabra inanipa uchungu sana. Sijui kwa nini anakuwa, yaani sijui hata ni lini atakuwa sawa. Mama, shida. Basi. Pole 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 mke wangu. Pole pole.
Mtoto bwana. Mwambie niletee mtoto.
Na sasa nisikize mke wangu sasa. Sawa. Huu ni wakati mzuri zaidi wa kuangalia afya yako. Na sisi wote tunavyotuona tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Kuhusu mengine yote tutaongea. Sawa mke wangu?
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unasemaje? Kaambiwa niletee mtoto bwana. Afya yangu nini? Mimi nishakuwa sawa. Mwambie alete mtoto.
Bado haijaimarika.
Mama, mimi niko sawa. Nimeshakuona mama.
Tulia kwanza uangalie afya yako. Afya ndio kila kitu mwanangu.
Sitaki mama bwana, mwambie niletee mtoto wangu. Mwambie niletee mtoto wangu Kuchi. Unaenda kumleta mtoto au niende mwenyewe? Kaambia niletee mtoto wangu nimnyonyeshe. Afya yangu nini? Mimi sinaenda nishaamka niko sawa. Kaambia mlete mtoto mama. Mwambie nesi alete mtoto wangu.
Tulia Sabra, tulia.
Sitaki mama, sitaki bwana. Yaani na mimi nileteni mwanangu Kuchi. Mwambie niletee mwanangu. Afya yangu ya nini? Mimi nishakuwa mzima, nileteni mwanangu bwana.
Tulia, tulia, tulia.
Mama, mwambie niletee mwanangu.
Sabra.
Sabra mwanangu.
Nisikilize.
Hebu tulia kwanza. Afya yako bado haijaimarika mwanangu. Tulia kwanza.
Unaenda au niende mwenyewe?
Sabra, nisikilize.
Mwambie niletee mtoto jamani.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Haya basi wewe nyamaza.
Nisikilize. Sawa. Mshukuru Mungu kwamba mtoto bahati mbaya alikuwa sio riziki yetu.
Nini? Mama, mama. Wewe, hebu niambie uongo, niambie uongo, niambie uongo. Kuchi, mwacha kumtania bwana, mwacha kumtania, ni matani gani jamani? Mama. Mama. Mama.
Angalia.
Mama.
Sabra mwanangu.
Mama, mtoto mwanangu.
Sabra.
Mama.
Mwite dokta, mwite dokta.
Mama.
Mwite dokta, mwite dokta.
Mama.
Mwite amchome sindano.
Mwanangu jamani, mwanangu.
Leo nimewaona wanatoka hospitali. Nitakupa dawa. Hiyo dawa nitayokupa utaenda kuweka kwenye mlango kama hivi. Sawa?
Sawa.
Asikuone mtu yote. Akikuona mtu yote, basi mambo yamefanya nini?
Yameharibika.
Yameharibika. Na ndio maana nakuamini Swaumu.
Sawa mkuu, mtalifanya hilo bila wasiwasi wowote ule, maana hilo jambo ni lina umuhimu sana kwa upande wetu.
Nimekubali, ila uwe makini sana. Narudia, uwe makini. Nakupa dawa hii tena ufanye haraka. Hii umepewa na mkuu wako, sawa?
Sawa.
Fanya haraka.
Sawa, nitahakikisha hakuna mtu yoyote atakayeniona.
Safi kabisa, safi kabisa.
Sawa.
Nimekubali. Nenda. Huyu umekuwa sasa, umekuwa vizuri sana. Na wewe utachukua ulisi, nitakupa vitu vizito mpaka vya uvunguni, nitachukua nitakupa. Naye awe gwiji kabisa.
Basi nitawaruhusu muende, lakini kumbuka kitu kimoja, ni jukumu lako kubwa sana wewe kuwa karibu na mama. Sawa, kwa sababu amepitia magumu sana. Kupoteza mtoto sio kitu kidogo kwa wanawake. Amekaa nao miezi 9, then anakuja kupoteza, ni ngumu sana. Kubali mapema. Kwa hiyo kae naye karibu, umtie moyo, usiwe mkali, mpe chochote anachotaka kwa sasa, kwa muda huu ambao anajisikia vibaya. Sawa.
Nimekuelewa dokta, na nitaifanyia hiyo kazi vizuri bila shuruti aina yoyote. Lakini nataka kuniambia kwamba katika hiyo hali aliyokuwa nayo na atazidi kuwa sawa kabisa na fresh.
Atakaa vizuri kama ukifanya haya nayokuambia na ukizingatia, atapona kwa haraka sana. Ya, kwa sababu ukimtia moyo, kwa sababu wao kwa namna walivyo wanawake ni ngumu sana kusahau. Sawa, wana kidonda moyoni tayari. Masuala ya kupona na nini ni wewe mwenyewe jukumu lako. Kaa naye karibu, jitahidi sana sana, mpe chochote anachotaka, kwa sababu ndicho yeye anajisikia kwa muda ule kitampa furaha. Sawa? Basi mimi nitawaruhusu muende, then maisha yataendelea vizuri.
Sawa, nashukuru sana kwa ushirikiano wako dokta, kwa huduma zako. Nimefurahishwa na hilo.
Basi asante sana.
Mbona kaka yako haonekani kazini kwa muda mrefu? Amepatwa na nini?
Kwa tetesi za mtaani nimesikia amempeleka mke wake hospitali kwenda kujifungua, aliumwa uchungu.
Oh. Mungu amsaidie shemeji yetu ajifungue salama, maana ameteseka kwa muda mrefu sana.
Lakini naamini mbaya mwanamke ni mwanamke mwenzie tu.
Maana mke mwenzie mbaya kivipi? Sijakuelewa
Kupitiliza miezi sio tatizo. Tatizo lilikuja hapa, ile mimba ina miezi 10, lakini wakienda hospitali wanaambiwa ina miezi 5. We hauoni yani mazingaumbwe?
hapo, nimekuelewa sasa. Lakini umemtaja mwanamke hapo, na mwanamke ameingiaje hapo kwenye hilo swala?
Unajua wanawake ndo wanaongoza kulogana. Wanawake wao kwa wao hawapendani hata kidogo, na ndo maana wateja wa waganga wa kienyeji asilimia kubwa ni wanawake. Ukiona mwanamume kaenda kwa mganga, ujue kaenda kufuata biashara. Na ndo maana mimi huwa naamini hata sisi wanaume kuwa malaya, asilimia kubwa chanzo ni wanawake.
Ni kweli, ila kuna kuwa na chanzo mpaka inatokea yote hayo. Tusiwatupie lawama, lazima utafute shina liko wapi la mambo haya mpaka wanarogana kiasi hichi.
Kwa mfano nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano mimi nimeoa, na mtaani ninapokaa ndo hapo hapo ninapokaa na mke wangu. Kuna marafiki zake mke wangu wakija nyumbani, alafu wakaona maisha ninayoishi mimi na mke wangu, tunaishi vizuri. Yule anaelezea bana, mume wangu akiacha anaacha hiki na hiki, wale wanatamani yale maisha yaishi. Baada ya pale huwa wanampiga majungu ule mwanamke atoke waingie wao.
Muda mwingine usiwatupie kila mpira wanawake, sisi wenyewe tunaweza tukawa chanzo, kwa sababu mwanamke hawezi kufanya kitu kama hakuna ambacho kimesababisha yeye afanye vile, mpaka anaamua kutoka nje. Ujue mwanaume kuna kitu ambacho umemsababishia mwanamke mpaka anakuwa hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba yeye kila kitu wao, tunakuwa tunawakosea.
Na ndio maana hata vitabu vya dini vinasema hivi, amtizamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye.
Amezini.
Mbona havijaandikwa mwanamke amtizamaye mwanaume?
Tamaa ndio zinasababisha. Wanaume tuna tamaa na tunamsababishia mwanamke, ndiye anaonekana yeye ndio mbaya, sio wewe tena.
Let's go. Agano la mimba, la mimba, agano la mimba, agano la mimba.
Agano la mimba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma yassir lana umurana ma rahatil qulubina wa bidanina wa salamata fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatu fi ahlina wa tumisala juu ya adaina wa msahum ala makanati falastuna mudhi ala majia ilaina bihaulillahi la yuqdaru alaina.